Assalam alaikum. Leo ni ile siku ya kutengeneza uso. Niliwaambia every week tunatengeneza uso na vitu za kiasili na kitu mpya. So leo tunaenda kutengeneza uso na hii ni maganda ya machungwa na hii ni unga. Sawa, corn flour. Hii ni unga unaweza ukapata hapo nyumbani, hata ukitumia unga ya jogoo itakuwa sawa. Kwa hivyo tunaenda kutengeneza vipodozi zetu. Ya guys, tunazisaga kwa hii kitu, na kama hauna unaweza uka create ikiwa mbichi kwa creator, ile kitu ya kucreate carrots. Sawa, alafu uitumie ikiwa mbichi ndio iweze kufanya kazi. Kwa hivyo acha tusage.
Ini anu mah masih mau ya kan biarin lah, lanjutkan. Baking soda ini buat perkembangan pengembang.
Salam alaikum guys, leo ni ile day, ile day ndio hii na zimekuwa hard, imekuwa ugali. Leo ni ile siku ya kurembeka na guys, inanukia vizuri vizuri vizuri. So unaenda kununua mafuta sijui ya kukufanya ukuwe mweupe, unakuwa mweupe alafu baadaye unakuwa mweusi, unakuwa na maalama zenye hazijulikani. Tumia vitu natural, hata zikikufanya ukuwe mweupe utarudi ile ngozi yako yenye ya Mungu alikupatia. So leo tunajifunza Kutengeneza uso, kumaliza spots zote nyeusi, na pia utakuwa mweupe, mimi sitakudanganya. Utakuwa mweupe kwa sababu hizi vitu zitakufanya kuwe mweupe. Na unajua machungwa iko na vitamin C, na vitamin C ni nzuri kwa uso, my friend. Ukiniangalia, angalia uso yangu, hata kama iko na utu tuvitu achana nato, lakini ukiangalia uso yangu iko kala moja. Wachana na uzee, kuzeeka ni natural guys. So wacheni tujipake. Leo ni ile siku ya kurembeka, kurembeka, niliwaambia forever young. Wewe kama unataka kuzeeka, zeeka kwa raha zako. Mimi I'm not ready kuzeeka haraka haraka. Mimi nataka kuzeeka tu mos mos, he? Yeah, so guys, unaona venye nimekaza hiyo kitambaa? Nimekaza hii kitambaa. Nimekaza hii kitambaa mpaka kaka kichwa kakakuwa kadogo. 'Cause nataka nipake vizuri bila mnaona, na unaona hii inanukia kwanza vizuri sana sana, my dear sisters, inanukia mzuri msuli, mimi nasikia kukula. Ni venye tu kale kaunga kakua kameiva. Alafu hii mnaona nimetengeneza nyingi, ehe, kwa sababu tunajipaka kwa makwapa paka ndio kuwe nini mweupe kwa makwapa, na huku kwa ndata, unajua kwa ndata, huku kwa lap, huku hapo hivyo katikati kuna ile ublack inakuanga juu ya maisha marefu. Unajua ukiishi maisha marefu kuna sehemu zako zitakuwa hazifanani. Unaona, the more unaishi the more meno zitaanza kuchafuka, the more makwapa yanakuwa meusi juu umeishi maisha nyingi. Na si unataka kuishi maisha nyingi, eh? Huwezi ukazaliwa leo alafu ukuwe mweusi huku, ukuwe mweupe, ukuwe mweusi kwa mapaja. Na wamama mnajua. Na mimi nasemanga tuongee, hii kitu inanikaza. Nasemanga tuongee ukweli ndio tukue huru. Huku kwa mapaja mwanamke anakuanga mweusi juu ya ile chwa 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 kutembea, si ndio? So guys, wacha niache kimbele mbele. Kale kakitu kakukilikia pasi kalipotea yawa. Na hata situmiangi hii. Juu sasa utatumia kwa nani? Kwa Waiguru. Alafu ukiuma hivi sauti inakuanga nyingi. So mi sijui kama mnasikia, msiposikia nita record. So guys, niache kelele tupake. Itawezekana kweli? Wacha nipake bila sauti. Guys, wacheni niwaambie. Wacheni nitoe kitu. Yeah, guys, kai ishaanza kunini? Guys, inaanza kutaiti mtu hapo hapo. Hivi imagine nimeweka nikaanza kuongea already ishani tight, nasikia uso imetaitiwa. So hapa kujipaka itakuwa namna hii guys, na inanuka mzuri, inanuka mzuri. Sasa guys, niwaulize, utakosa machungwa? Utakosa maganda ya machungwa? Nijibu, hautakosa. Haya, utakosa unga? Akina venye ni mob. Hii pia unaweza weka kwa fridge. Hii naona ni kama nitaiweka kwa freezer juu naona haitaisha. Unaweza ukajipaka after siku 3 ukajipaka. Guys, mimi nataka tu nijibu. Hii itachafua kila mahali, lakini urembo mbele. Unaweza ukakosa unga, hata kama unga ni bei ghali, hauwezi. Haya, utakosa ndimu hii paka mpaka huko, my friend. Toi dark eye, dark eye. Ni nini utakosa kwa hizi vitu? Okay. Sasa ubai haikwami, lakini hata kama haikwami, si bora tu inapakika. So guys, mimi nilisema Gulf sitatoka nimeparara. Alafu kuna wale wa mama ma age mate, nikienda nyumbani wananiulizanga, "Kai, kwani Mwarabu anakupatianga nini?" Unajua venye wanaulizanga mtu, ati Mwarabu anakupatianga nini?
Unazidi tu kukua myoung, my friend. Sasa unaweza shindwa kujinunulia vitu kama hizi? Unaweza ukashindwa. Guys, wacheni jipake. So guys, na usikae nao sana kwa sababu iko na kale kamwosho kwa ndimu. Kaa nayo dakika 10, enda uoshe. Sawa. Na pia usijipake mchana, jipake usiku. So guys, hiyo dakika naona iko sawa. Acha tuende tuoshe. Na inachafua kwa sababu haishiki, haikwami kwa nini? Haikwami kwa uso. So zimemwagika mwagika, si mnajuanga unga? Ehe. So acheni tuende tukaoshe uso, alafu tuone ni aje. Hii usikae nao sana, usikae nao sana kwa sababu iko na kale kamwasho ka machungwa. Lakini after dakika kidogo itaisha. Ukipaka mafuta itaisha. Kwa hivyo kama uko na weusi weusi, hii itakumaliza. Ni nzuri sana ukipaka kwa midomo, itaenda kumaliza hiyo weusi. Sabuni. Kwa hivyo hii tumesema ukai nayo kwa sana, sawa? Dakika 5, dakika 10, toa, ushamalizana nayo, isikuwashe sana. So guys, msema kweli, niliwaambia mna unajipanguza na style kwa uso. Hiyo tu hiyo mwasho unaisikia, lakini inaisha haraka. Sasa hii imeisha kwa sababu usikae nayo sana. Na ndio tumesema unapaka usiku, sawa? Usiku ndio masaa mazuri ya kupaka. Guys, mimi niliwaambia nilichange mafuta. Nilisema nataka kukua natural. Hakuna venye hizi mafuta zingine zenye mtu anapaka yenye si natural, huwezi jua imetengenezwa na chemical gani. Hiyo chemical ndio inaanza kuharibu ngozi yako, kukuzeesha haraka, Unaanza kumea mandevu. Ukizoea natural, ukiacha haina madhara. So mimi najipakanga nazi, jipakanga mafuta ya nazi. So tumetumia mafuta ya nazi na machungwa, hiyo tu guys, na uso wako unakuwa mzuri, hata kama uko na tudhundo twenye tunatoka, lakini uso inakuwa nzuri. Sawa, unapunguza uzee na mkuwe mna masaji uso yenyu. Siwezangi kumasaji vizuri kama niko na kitambaa. So guys, sijaweka filter, hakuna filter. Sawa, huu ndio mimi. Kule TikTok kuna filter, niko tofauti na hapa YouTube. So huyu ndio mimi. Napenda vitu natural, napenda vitu za kiasili, napenda kukula pia vitu za kiasili kwa sababu nimeona maisha yangu imebadilika sana kwa vitu za kiasili. Yaani ninaona mwili imebadilika. Hata kama niko hapa ninapambana na hizi kazi za uarabuni, lakini najisikia niko na hiyo energy every day, every day kwa sababu ya zile vitu ninakula. Guys, mimi kitambo nilikuwa nafinya pesa, nafinya, nafinya. Shilingi yangu hata singejinunulia Panadol mpaka Mwarabu anipatie. Lakini siku yenye niligonjeka, daktari akaniambia niende nikule vegetables. Hiyo ndio siku nilisema nitakuwa ninakula ile kitu nataka, lakini bora hiyo kitu ni kitu natural, kitu itaniletea faida kwa mwili. Na guys, tangu nianze hivyo, zile mashida zote zilikuwa zimeanza kujiform. Alhamdulillah, zikaisha. Na guys, nawaambianga ukijipata uko na kashida kadogo, usingoje hiyo shida ikue, igrow, uende uuze shamba, watu wenyu wote wabaki maskini juu ya kuenda kuona daktari. Nenda tu na mapema hospitali wakati umeona shida imeanza, nenda kwa mapema uanze kutibiwa. Sawa, kabla ijagrow. Sawa. So niliwaambia vitu za hizi makemiko, hizi vitu mnapaka kwa uso, unajipata kama mkono utajipaka mkono, lakini ukiangalia huku nyeusi. Sasa imekusaidia na nini? Lakini vitu za kiasili kama hii mafuta nzuri ya hii ya kiasili, angalia mkono yangu iko sawa, inafanana kila mahali. Uso na mkono inafanana. Na nikawaambia hiyo nini imebaki, unapaka kwa makwapa, unapaka kwanza, ukipaka huku kwa makwapa inamaliza ile harufu mbaya. Guys, inamaliza harufu mbaya. Sawa. So wacheni tufike hapo, enda ujaribu, itakuwasha kidogo, sikudanganyi, itakuwasha. Lakini ukijipaka mafuta, hiyo kuwasha inakuwasha tu dakika chache. Wakati umeanza kujipaka uwashwi, ukikaa kidogo unawashwa, ukienda kuosha unawashwa, lakini saa hii hiyo mwasho imeisha, uso wangu iko venye mnaiona. Sawa. Mimi sipakangi kitu ingine tofauti na hizi vitu. Nikienda nyumbani ndio sister yangu wanga sasa ananifanyia makeup, lakini makeup napaka wakati naenda mahali inahitaji makeup, lakini napenda sana kuwa natural. Nikienda kulala, either nipake mafuta yangu kama haya ya nazi, ama nilale nioshe uso nilale hivyo. Sawa. So tujimaintain. Hatukujua mtu anafaa kuzeeka akifikisha miaka ngapi, kwa sababu si tunaonanga watu wako wazee na hawa look old, lakini ukweli ni kwamba binadamu anaanzanga kuzeeka akifikisha 22 years. Unaanza kubadilika, mwili inaanza kuzeeka ukiwa na 22 years. Ndio mnasikianga 16, under 16. Mtu mdogo ni under 16. Ukishatoka 16, 17, my friend, we ni mzee mwenzangu, kuja tujipake tung'ang'ane. Lakini ma under 16 nyi bado mko kwa ile neema ya under 16. Lakini kama uko 17, 18, 19, 20, 21, 22, sasa we ni mzee mwenzangu, kuja tutengeneze uso yetu, ndio wenye nyinyi wadogo Mtakuwa pole pole. Na sisi wenye tunaenda tuko kwa kipindi ya lala salama, tutalala salama vizuri, yani unazeeka tu pole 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 mpaka utajipata mpaka sasa watoto wako watazeeka kushinda. Lakini haiwezekani guys. Alafu nasikia lips vizuri ukicheka hivi, unasikia ni kama ehe, vizuri sana sana guys. Sometimes nasikianga nikae tu hapa nikiongea na nyinyi juu ya venye nina feel vizuri. So kitaka kumaliza hiki kimacho kieusi, sabuni ile sabuni niliwaambia tukifika 2000 subscriber nitaonyesha hiyo sabuni. Iko Kenya, iko Gulf. Ni sabuni ya kihasili, kihasili. Ukitumia siku 3, my friend, kama kwanza wewe ni ule wa ule uso nzuri. Unajua kuna zile uso nzuri. Mi uso yangu sio nzuri, na ndio mnaonanga naibembeleza na vitu za kihasili, na imekuwa hivi tangu nikiwa mdogo. So ndio maana naibembelezanga. Juu nikiachilia inakuanga mbaya kushinda saa hizi. Saa hizi mi naona ni nzuri, lakini kuna watu wanakuanga na nyuso nzuri, yani hata zinanga hata kadhundo hivi. Huyo ukipaka hiyo sabuni utakuwa sijui aje. Hiyo sabuni ni nzuri na ni ya kihasili, kihasili. Hata mwenyewe ukishika hivyo unasikia ni sabuni ya kihasili. Kwa hivyo mng'ang'ane, mlike, mshare, mcomment. Sawa? Na msubscribe kama huja subscribe, ndio tufike 2000 haraka, ndio niwaonyeshe hii sabuni mfaidike. Na ni nzuri mpaka kwa wababa. Mi brother yangu anaoganga nayo, amekuwa hii. Amekuwa vizuri, ako vizuri. Na pia namtengenezanga uso. Kama hiyo ikibaki, sometimes namtengenezanga, sometimes anakataa. Ananiambia nimpatie nena huko kwake, atajipaka. Sijui kama anajipakanga. But ndio hivyo, chungwa tu. Ukikula maganda ya chungwa, usitupe, ni nzuri. Hata kama utapaka kwa uso, paka kwa makwapa, itatoa ile weusi. Si mnajua ile weusi niliwaambia. So guys, hizi ndio zile vitu nimetumia, na kaunga, unga huwezi ukakosa kwako, na maji. Hiyo tu. Kwa wiki mara moja. Kwa wiki tu mara moja. Sawa? Hii kwa wiki paka mara moja. Lakini kama ni kwa makwapa, huku kwa katikati ya miguu, paka hata ukitaka kila siku. Nakwambia weusi utatoka na utakuwa vizuri. Unajua kuna watu hawezi vaa sleeveless kwa sababu ile weusi. So tumia vitu za kihasili na ukule vitu za kihasili. Yaani ukikula kitu yenye sio ya kihasili ikuange tu ni dharura. Sawa, ikuwe ni dharura. Lakini wewe jiandikie kukula vitu za kihasili. Wewe mwenyewe utaona mwili yako itabadilika na utakuwa vizuri. So guys, ni usiku, wacheni nilale. Hii video nitawatumia ikiwa mchana. So wakati mtaiona itakuwa maybe good evening, good afternoon. Ile time tu mahali uko itakuwa utaiwatch, na ukiwatch ni promise. Ni promise ukiwatch hii video uta like. Na ni promise kama huja subscribe uta subscribe. Ni promise. Ujue hiyo ni promise. Ujue umeni promise. Usipo promise Mungu ujue anakuona. Sawa? Usipo like, ukiwatch na usipo like, ujue God anakuwatch na anakuona. Sawa? So mwenye tu itapita kwa macho yako, like. Thank you.